Yes, of course, vitu bado vinaendelea kuwa vingi sana kwenye dunia yetu na tutashuhudia mengi kwa kweli. Kama unakumbuka vizuri, kama miaka miwili kama sio mmoja uliopita, Chris Brown aliweza kuwatoza mashabiki wake pesa kwa ajili ya kupiga naye picha. Alikuwa anatoza zaidi ya dola za Kimarekani 1,000 ambayo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni kama milioni 2 hivi kupiga naye tu picha. Na watu wengi walijitokeza kuweza kupata bahati hiyo ya kuweza kuapia ama kuonekana kwenye picha moja na msanii mkongwe kwenye pop, lakini pia kijana ambaye anafanya vizuri sana Chris Brown. Aliweza kupiga picha na warembo wengi sana, na warembo hao waliweza kutoa pesa kwa ajili ya kuweza kupiga naye picha. Lakini kama unakumbuka pia msanii mmoja miayusho sana ambaye tunamfahamu ni comedian Kevin Hart, pia aliweza kuungana na watu ambao walienda kulipa pesa ili aweze kupiga picha moja na Chris Brown. Sasa tuachane na ile ya Chris Brown, hii imetokea mpya tena kutokea kwa rapper YG ambaye jina lake kamili ni Keenan Dequan Ray Jackson, ambaye yeye pia ameweza kuhitisha watu waweze kutoa zaidi ya dola za Kimarekani 1,000 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni milioni 2. Kila shabiki ambaye atapenda kula meza moja na yeye, atayependa kula chakula kabla ya show yake ambayo inatarajiwa kufanyika hivi siku za karibuni. So YG amefunguka na kusema kwamba yeyote ambaye anatamani kula chakula naye ama kupata chakula pamoja kwenye meza moja, basi atalipia hiyo pesa ili aweze kuhang naye. Sasa watu wengi wamekuwa wakiwa na maswali mengi, kwa nini hawa wasanii wanafanya vitu hivi hapa? Je, wanakuwa wamefilisika ama wanawapa fursa kukutana na mashabiki zao, yani mashabiki zao kukutana nao, ama inakuwa vipi? Kwa sababu hii ni pesa ndefu sana kwa upande wa na regular mtu wa kawaida kuweza kukutana ama kama alivyosema YG kupata naye chakula. Sasa watu wengi wanadai kwamba hawa watu wanakuwaga katika hali ama situation ngumu, lakini watu tunahisi kama vile wanawapa platform watu kuweza kukutana nao, lakini ni kama vile wanakuwa wapo kwenye kipindi ambacho wanaona kabisa hela hawana, kwa hiyo wanatumia brand zao kwa ajili ya kuingiza pesa. Wewe niambie, kwa msanii wa Tanzania ni msanii gani ambaye akiitisha pesa ili aweze kuonana na wewe, yani wewe uweze kuonana naye? Yani kwa mfano kama YG alivyosema hivi, ukitaka kuweza kupata naye chakula kimoja kwenye meza moja, basi utalipa hiyo pesa. Kwa Tanzania unahisi ni msanii gani unaweza ukalipa pesa ili uweze kukaa naye sehemu moja ama kupiga naye picha? Kwa upande wako msanii gani Tanzania unaweza kufanya hicho kitu? Dondosha kwenye comment section comment yako hapo. Mimi naitwa Lisige, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for watching, thank you for subscribing. Till next time, usiache kukaa na sisi kila wakati kwa habari, burudani na matukio.